Mjengo wa mastori Motomoto Live TV. Kama kabisa unataka kuwa kwanza kupata habari ambayo tutakuwa tunaiachia ndani ya Motomoto Live TV, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe iliyo chini ya video yako. Kama ilivyo kawaida, tutaenda kuongelea story ambazo zinakuwa zina trend zinazohusiana na wanamuziki wetu ama wasanii wa Tanzania. Leo tutaenda kumuongelea msanii mwanamuziki mkongwe kabisa almaarufu kwa jina la Lady Jaydee. Lady Jaydee bwana, kama tunavyojua kwamba tunajua kwamba ni msanii ambao ni yuko kwenye games muda mrefu sana na imeonekana akifanya vizuri sana na muziki ambao ilikuwa imetrending tokea kitambo, ambao ilikuwa kwa kiufupi amefanya kazi nzuri sana katika game yake kipindi chote ambacho yuko kwenye game. Game lake kule limekuwa lizuri na watu walikuwa wakilipenda pia, na mashabiki kede kaza wa kaza ambao walikuwa upande wake walikuwa ni wengi sana. Kitu bwana ambacho kimeonekana kwa msanii huyu ama bibi Lady Jaydee ni kwamba imesemekana kwamba ana ujauzito, na kama tunavyojua kwamba msanii wetu ama Lady Jaydee ni kipindi cha muda mrefu sana ama ni muda mrefu sana amekuwa akitafuta mtoto na mpaka amekata tamaa, na kaza wa kaza ilifikia sehemu watu wakasema pengine Lady Jaydee ni tasa, hawezi kuzaa, hawezi kubeba mimba na kuzaa. Kitu kama hiki kwa kweli kimekuwa ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu kama tunavyojua kwamba ni watu wengi sana walikuwa na matatizo kama, lakini ni baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinakosekana tu mwilini. Sometimes inakuwa ni kuna baadhi ya madini yanakuwa yanakosekana, sometimes unakuwa ni mirija ile inakuwa haijakaa sawa, lakini ni matibabu tu ya muda mchache, ama kuna vile vitu ambavyo kwa ukivizingatia kutokana na shauri za madaktari zile, muda sio mrefu unakuwa uko sawa na unabeba mimba vile vile kama inavyopaswa mwanamke kubeba mimba na kuzaa kama inavyotakiwa kwa mwanamke. Kwa hiyo kitu kama hiki kikitokea, hakimaanishi kwamba ni kitu cha kushangaza, hakimaanishi kwamba ni kitu cha muujiza sana kiasi kile watu wakashangaa. Ni kitu ambavyo viko kama tunavyoona, ni wasanii wengi sana walikuwa na matatizo kama haya, na ama wana waigizaji walikuwa na matatizo kama, lakini muda so mrefu ameweza kupata watoto, akiwemo Jacqueline Wolper na wengine wamekuwa wakipata watoto kutokana na masharti ya daktari pengine na matibabu ya muda mfupi ambayo anakuwa anapata kwa madaktari. Kwa hiyo kitu kama hiki kwa Lady Jaydee imeonekana kwamba ni kitu ambacho si muujiza kwa yeye kubeba ujauzito. Kwa hiyo ilionekana picha kama ikipostiwa na kuelezewa kwa maneno kama haya ambayo nimeweza kuongea kwamba kubeba yeye mimba na kuzaa sio kitu cha muujiza sana, kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo yameweza kutokea kwa wanawake wengine ambao walikuwa na tatizo kama la kwake, na mwisho wa siku aliweza kubeba mimba na alinyonyesha. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Kwa hiyo kitu ambacho nimeweza kuongea ni kwamba mashabiki wake waweze kuelewa tu kwamba kitu kama hiki kinaweza kikatokea, na kikitokea usiweze kushangaa, kwa sababu ni mambo ya Mungu na ni mpango wa Mungu. Alichokipanga Mungu mwanadamu hawezi kukipinga wala kukipindua. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho ambacho nilichoweza kuongea Lady Jaydee na kiliweza kuleta utata kwa mashabiki na wale ambao hata sio mashabiki wa Lady Jaydee. Kwa hiyo ndo mambo kama yaliweza kutokea. Tafadhali usisahau subscribe. Ni story nyingi tutakuwa tunapiga kuhusiana na hizi. Usitoke Motomoto Live TV, baki. Asante.